A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni Waislamu waumini, hizi ni siku za janga la korona, na janga hili limewasumbua walimwengu wote kwa ujumla, na insha Allah Mwenyezi Mungu awasaidie watu wote, binadamu wote waweze kukabiliana na ugonjwa huu na tuweze kumaliza na turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Vikao hivi ambavyo tuko navyo sasa hivi ni kuhusu hukumu na sheria ambazo madhehebu ya Ahlul Bait inatoa na mwelekezo kwa waumini katika hali kama hizi, katika mambo tofauti tofauti, ili kuweza kujua majukumu yao katika hali kama hizi ambazo zinatatanisha. Mwanzo kabisa, ili kufafanua kidogo, ni kwamba Uislamu kwa ujumla ni dini ambayo imekamilika na ina sheria katika nyanja zote, ina sheria katika mambo yote ya mtu, yale anayotekeleza katika maisha yake, matendo yake ambayo anayafanya na shughuli zake anazotekeleza. Na hakuna mahala ambapo hakuna sheria na mwelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kujua majukumu yake yale atakayofanya. Na pia vile vile ni yenye kubadilika kufatana na hali zile zinazompata mtu. Sheria ziko kulingana na hali zimewekwa, na chochote kipya kinachotokea kina sheria tayari. Sheria ina badilika ikisonga ikibadilika. Ni kama darubini vile inavyokuwa ina uwezo wa kuona mbali na kisha inabadilika na kurudi kuona karibu. Sasa sheria zetu za Kiislamu hakuna ambaye anaruhusiwa kuzielezea au kuzitoa kwenye vitabu vyake ila watu ambao wanaitwa marji taklid. Marji taklid ndio ambao wana haki na uwezo wa kutoa fatwa katika mambo yote yanayotokea katika maisha, na wengine ndio wanaoitwa kwa jina, madhehebu mengine wanamuita mufti. Sasa kwetu tunamuita marji taklid. Huyu marji taklid ni lazima awe amefikia kielimu daraja inayoitwa daraja ya ijtihad. Haimaanishi kwamba kila ambaye amefikia daraja ya ijtihad lazima awe kuwa marji. Marji ni yule mwenye kufuatwa, mujtahid ni yule amefikia daraja ya ijtihad. Kwa sasa hivi kuna marji taklid ambao tunawafata na ndio tunawaregelea katika mambo haya ambayo yanayotokea kila siku katika zama hizi. Kwa mfano, kuna Sayyid Sistani, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kuna Sayyid Khamenei, pia Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kuna Sheikh Makarim Shirazi, pia vile vile Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Na kuna wengine Sheikh Hamadani, Sheikh na mashekhe na masayid wengi ambao wako katika ulimwengu ambao ndio wenye kutoa fatwa. Fatwa zile ambazo ninazotaka kuelezea sasa hivi ni maswali baada ya kuwauliza waumini, kuwamuuliza Sayyid Sistani, na akatoa majibu kuelezea hali na hukumu za korona. Zifuatazo ndio hukumu hizi ambazo zimetolewa na fatwa zinazohusiana na mambo haya. Jambo la kwanza ambalo tunalozungumzia ni kuhusu kufuata maagizo na maelekezo ya wajuzi wa afya, yani katika Wizara ya Afya katika nchi. Je, jukumu letu kama waumini ni nini? Jawabu ni kwamba fatwa na hukumu ni kwamba ni wajibu katika zama wakati kama huu, ni wajibu kufuata na kutilia, kuzingatia maelekezo na maagizo yanayotolewa na Wizara ya Afya na kutekeleza yale yote yanayoelezewa, kwa sababu wao ni wajuzi katika majukumu haya na inafaa mtu ayatekeleze yote wanavyoelezea. Kwa mfano kama sasa vile tunavyoelezewa ya kwamba mtu kunafaa watu wawe mbali kwa masafa kiasi fulani, hayo inabidi kutekeleza. Kwa mfano ya kwamba watu wanahitaji kukaa nyumbani, kutotoka, pia inafaa kutekelezwa na mengineyo. Ikiwa mtu atapuuza kutekeleza, wakati mwingine inafikia kiwango ya kwamba mtu mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kupata dhambi kwa sababu ya kupuuza mambo kama haya, na bali zaidi ya hapo huenda akagharimika kwa sababu ya hasara ambayo itapatikana na mtu ambaye labda umemwambukiza na ugonjwa ambao wewe uko naye. Kwa hivyo ni wadhifa kuepukana na mambo yale yamekatazwa na kutekeleza yale ambayo na maegezo ya Wizara ya afya. Hii ni sehemu ya kwanza, inshallah tutakuja na sehemu ya pili.